Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni siku nyingine. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Niko na Neema. Wengi nimeona comment zenu mnauliza maendeleo ya Neema naendeleaje, na zaidi pale ambapo niliposti kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Flora_Nitetee2, nikawa nimesema Neema ameniambia mtoto wake hasikii akiwa anacheza. Kwa hiyo tulifanya maombi sana na watu wengi iliwagusa sana, lakini Mungu ni mkubwa. Tuliweza kufanya tena kipimo na ikaonekana mtoto wake ni mzima, lakini kilichokuwa kimetokea ni kwamba Neema alikuwa na hofu, anapata hofu na amekuwa mara nyingi akiwa mkiwa, wakati mwingine unaweza kumkuta analia. Ukimuuliza na unalia nini Neema, anakuambia mimi nilikuwa sitegemei kupata mtoto mwingine kwenye tatizo kama hili. Kwa hiyo imekuwa ni mtu ambaye anatakiwa awe anaongeleshwa mara kwa mara, awe anafanyiwa counseling mara kwa mara. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mtoto wake aliyeko tumboni sasa anacheza na afya yake inaendelea kuimarika, japokuwa kidogo matiti yake yanaongezeka. Kwa hiyo hilo pia tumweke kwenye maombi. Neema, mimi nilishakwambia upunguze mawazo, si ndio?
Ulishaniambia kwamba nipunguze mawazo.
Nilikwambia kuugua sio kufa, si unajua?
Ulishaniambia, lakini mawazo hayawezi kukosa.
Neema, ukikaa ndio unaweka mikono hivi. Masaa mengi naonaga umeweka mikono hivi. Kwa nini?
Kwa sababu hii mishipa inaniumiza.
Mishipa ya wapi?
Ya hii kifuani inayopanda, maana nikiachia nahisi kuumia sana. Kwa hiyo nikishikilia hivi nakuwaga afadhali kidogo, kwa sababu hayavuti sasa hapo.
Na ukilala usiku unakutana na changamoto gani?
Usiku changamoto ninayokutana nayo ni nikilalia ubavu hapo naumia sana. Nikilalia ubavu mtoto hachezi. Ila nikilala chali ndio mtoto anacheza vizuri na hapo nalala vizuri.
Uliniambia juzi uliniambia kwamba mtoto alikuwa acheza. Alikaa siku ngapi bila kucheza?
Alikaa siku 4.
Neema, usipopunguza mawazo hata mtoto wako aliyeko tumboni hatakuwa salama. Umeelewa? Kwa hiyo punguza mawazo, punguza kulia. Kuna kitu unakosa?
Hapana, kila kitu napata.
Sasa nikwambie kitu Neema wangu mpenzi, punguza mawazo, jione wa kawaida kabisa. Jione kama kwamba hakuna kitu ambacho kimekupata. Niliongea na dada mmoja akaniambia yeye amekatwa matiti yote na amezaa watoto wake wengine wawili na bila matiti na watoto wameishi, umeelewa? Afu bado ni mdogo, si ndio?
Nikuelewa.
Na daktari alikwambia saratani yako haijasambaa, iko tu kwenye matiti, na alikwambia matiti yakikatwa si unakuwa sawa mama?
Aliniambia nitakuwa sawa.
Hivi ikitokea sasa hivi yule mwanaume akatokea hapa, utamwambia nini?
Kwa kweli kwa tendo alilonifanyia sitaki hata kumuona. Alinifanyia tendo baya sana kuniacha na hali kama hii na mtoto mdogo. Sitamani kumuona kwa kweli. Mungu ndiye anajua. Maisha yangu yote nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Roho inauma sana.
Neema, nishakwambia usipopunguza kulia Neema, hautofika. Na unapolia hivi pia unamuumiza mtoto aliyeko ndani. Si daktari alikwambia utazaa vizuri?
Aliniambia nitazaa vizuri.
Sasa kwa nini unakaa unasema ulikuwa hutegemei mtoto mwingine kwa hali hii? Kwa nini unaongea maneno wakati unajua we ni mama Neema?
Naongea hivi kwa sababu ya maisha nilionayo na hali nilionayo.
Si Neema, mimi nimekwambia wewe tieni, mimi ni dada yako.
Ndio ni dadangu, lakini kwenye ya malazi huwezi kukosa mawazo. Maana ni malazi makubwa sana.
Neema amekuwa ni mtu wa kuhuzunika, Neema amekuwa ni mtu wa kulia, lakini pia tumejaribu kuongea na daktari, tutapata mtu ambaye atakuwa anakuja kukaa naye na kumpa ushauri na saa na kumuondolea hizi stress ambazo anapitia kama mwanamke mwenzetu. Pia jamani, naomba wewe mwanamke unayenitizama popote pale ulipo, naomba umweke Neema kwenye maombi. Neema anahitaji maombi kweli kweli. Neema, daktari alimwambia hatakiwi kupata magonjwa mengine kama malaria, UTI, typhoid. Anatakiwa kukwepa sana maradhi kama hayo kwa sababu ya hali yake aliyonayo. Na ninaomba tu tuendelee kumsaidia Neema. Neema na safari ndefu. Hapa ndio kwanza tu. Kwa hiyo Neema anapoishi anaishi jirani na hapa kwangu, na mara nyingi nimekuwa nikimuona na najitahidi kadri ya uwezo wangu pale ninapoweza kuhakikisha Neema anapata furaha. Na wakati mwingine niliambiwa anaamka usiku, anakaa, hapati usingizi. Wewe Neema, kwa nini ulali? Au tukuchome sindano usingizi?
Hapana, msinichome.
Kwa nini hupati usingizi?
Naweza nikalala lakini mawazo yakishanizidia waga na amka nakaa. Au naweza nikalala kabisa nisisinzie mpaka asubuhi.
Na maumivu sasa hivi ya matiti yanaendeleaje baada ya kupata dawa?
Maumivu sasa hivi sio makali sana, ni madogo. Siumii sana. Naumia tu kidogo.
Nawashukuru sana wale ambao wote mnaendelea kutusaidia, mnaendelea kumwombea Neema. Na pia kuna dada mmoja ambaye ana taasisi yake na amekuwa mara nyingi akinipigia sana akiwa anataka kujua Neema anaendeleaje na akatuma mchango wake. Basi natamani niongee naye hata kwenye simu muweze kumsikia jinsi ambavyo anaguswa na Neema.
Daflora.
Hello Catherine, mambo mami?
Jamani, badilisha hilo jina jamani.
Nani unaitwa?
Nakosa baraka zangu Lightness.
Unaitwa Lightness Liza. Kwa nini nimekusave Catherine?
Utakuwa tu jina la Catherine limekunaongea.
Na kweli itabidi nilibadilishe. Anyway, hapa niko na Neema. Neema analia kweli yani Liza. Neema amekuwa ni wa kusikitika, lakini pia na Watanzania wanakusikiliza.
Jamani.
Niko na kamera hapa, nimetamani tu uongee Neema asikie, kwa sababu nimekuwa nikiongea na wewe mara kwa mara, leo ameamkaje hivyo.
Amen.
Na pia tunashukuru tumepata mchango wako.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu akubariki wewe na wenzio. Natamani ujitambulishe sasa vizuri, tukufahamu, tujue na unafanya nini.
Okay. Okay, asante. Majina yangu mimi ni Lightness Liza, ni mama, ni mke, na Mungu amenipa kufungua foundation inayoitwa Moyo wa Mama. Katika hii foundation nikapata maono kwa swala zima la kumsaidia mama ambaye ni mgonjwa, lakini mama huyu pia ana watoto wadogo. Kwa hiyo nikasema, kwa sababu nilipata experience ya maisha yangu, kuna wakati niliumwa watoto wangu wakiwa wadogo sana na nimepata ugonjwa ambao ni mkubwa unahitaji pesa za kuchangiwa sana, lakini nikawa sioni msaada popote, ila nikiangalia watoto wangu nasikia kulia kwamba hivi nakufa na waacha. Basi nikapata kile kitu moyoni mwangu, nikasema hata siku moja Mungu akiniwezesha nitataka nimsaidie mama ambaye hana uwezo wa kujitibia afya yake, lakini ana watoto wadogo, anatakiwa aishi ili wale watoto wawaangalie. Basi nilipoona tangazo la Neema na yule mtoto mdogo pembeni yake, jamani, kwa kweli nililia sana. Yaani nililia, nililia, nikawashirikisha wale memba wangu wa Moyo wa Mama. Nikamwambia jamani, angalieni huyu dada anavyopitia ya mambo, afu na mtoto mdogo huyo pembeni. Lakini nikawa najitafakari nasema, sasa nitachanga nini? Mbona sasa hivi kiuchumi siko vizuri? Ni kama tu tunasema ni sauti ya Roho Mtakatifu. Nikasikia moyoni, kwani maono yako ya Moyo wa Mama ni nini?
Kumsaidia mama wa namna hii. Nikasema okay, basi ngoja niwashirikishe members wangu wa Moyo wa Mama. Kweli niliwashirikisha, hakuna aliyekataa. Pamoja wakakubaliana, tukachanga kama tulivyochanga. Yani kwa kweli mimi mwenyewe namshukuru Mungu kwa ajili ya Neema. Neema, watu wa Moyo wa Mama wanakupenda sana. Dada Flora, tunakupenda sana kwa kazi unayoifanya. Yani tunatamani kama Mungu akituwezesha tuendelee kusapotiana. Lakini Neema, tunakuombea. Tuliomba maombi ya siku 3 mfululizo, tulikuwa tunaamka saa 9 usiku tunaomba kwa ajili yake.
Anakusikia Neema, mjibu basi.
Asante.
Sawa Neema,
Hebu mnaomba mwambie Neema aache kulia jamani.
Okay, Neema. Najua uko katika changamoto ya kuugua, lakini kuugua sio kufa, lakini pia sio kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakupenda na saa nyingine anakupitisha hapo unakopita ili wewe uje kuwa ushuhuda wa watu wengine. Utakapoinuka hapo, utakapopona Neema, kuna watu utaweza kuwashuhudia kwa ujasiri kabisa kwamba nimepona na Mungu anaweza. Kwa hiyo naomba usilie, sio mwisho wa maisha na wala usiogope kabisa, kwa sababu utakapoweka tu hofu, hofu ndo inasababisha mtu afe, lakini wala sio ugonjwa. Kwa hiyo jitie moyo, jitie nguvu, kuwa na imani kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu hawezi kukiponya.
Mjibu basi Neema.
Nimekusikia dada, asante.
Sawa, tunakupenda sana. Yaani ukilia ukilia ndo utazidi kujichosha na kujiumiza, lakini furahi, yani furahi. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Yaani kwa maana unaweza ukaumwa nje, ukaumwa ndani, lakini ndani ya moyo wako ukiruhusu amani, utashangaa tu unapona. Sawa Neema?
Asante.
Asante sana Liza jamani.
Yeah.
Kwa kweli ungekuwa huko Tanzania. Hivi uko nchi gani wewe?
Niko Dar es Salaam da Flora.
Lakini ulikuwa last time ulikuwa Australia, sio?
Hapana, ulikuwa ni mix kidogo.
Hamna Neema, nani Liza?
Yes, mimi nipo Dar es Salaam. Nakaa Dar es Salaam hapo Ubungo. Yeah, na akaunti yetu ni ile niliyokuandikia pale kwenye nini, ukiingia tu pale kwenye Instagram.
Akaunti yako ya Instagram unatumia akaunti gani?
Okay, inaitwa moyo alafu unaweka dash wa alafu dash mama, Moyo wa Mama.
Na yawezekana kuna mtu anatamani labda kama yuko Dar au yuko popote hawezi kuwasiliana na nyie zaidi.
Moyo alafu dash.
Unaweza kutuambia namba zenu za simu za taasisi?
Yes, namba zangu za simu ni 0762 11 52 73. Yeah.
Nashukuru sana Liza, God bless you, na nakukaribisha Mwanza, uje umuone Neema.
Asante. Asante sana, asante sana dada yangu. Mungu akipenda nitakuja.
Karibu sana mami.
Asante, Mungu akubariki Da Flora, Mungu akutunze kwa kazi unaifanya, wala usichoke wala usife moyo.
Kuna wanaonivunja moyo lakini huko kwenye hey, hasa huko kwenye waja wa Instagram jamani, anaweza kama mtu akalipuka hapo ukatamani kuitupa simu.
Wala usijali, usijali ule wito ulioko ndani yako Mungu anazidi kuutia nguvu. Kwa hiyo maneno na chochote kibaya kile wala kisikutoe kwenye mstari.
Nashukuru sana Liza, God bless you mama.
Asante mami wangu.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umemsikia ni msichana mdogo. Liza, una miaka mingapi wewe?
Nina miaka 34 sasa.
Jamani, ni msichana mdogo lakini amepata maono, amefungua taasisi kwa sababu kila alichopitia anatamani pia na wanawake wengine wasipitie. Anatamani angekuwa na uwezo mkubwa akasaidia zaidi ambavyo anasaidia. Ukweli ametusaidia na amekuwa akipiga simu sana huyu dada kuongea na mimi kwa ajili ya Neema, na pia kikubwa na kushukuru nanipa sana moyo.
Amen, amen. Asante Da Flora kwa kuongezea kidogo. Moyo wa Mama theme kubwa sana ni kuhakikisha kuna kitu tunakiita tuliza moyo, na nimetengenezea mpaka kitabu cha tuliza moyo, yani kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania yeyote ambao anahisi changamoto za maisha zimemvuruga kiasi kwamba hajielewi. Kwa hiyo pia tunafanyaga semina za kuwatia moyo wanawake, wanaume, vijana, mabinti, na kitabu hiko tumekitoa. Yani tumeamua kuilinda mioyo yetu, haijalishi changamoto tunakutana nazo, kwa sababu changamoto tunazitumia kama fursa. Sasa Kama mtu hajajua kama ni fursa, utakuta analia, mwisho wa siku anapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunasema moyo wa mama, tunasema tuliza moyo.
Na mikoani unaenda mikoa yote?
Mikoani naenda, tuko tunaenda kwenye semina mbalimbali. Hapa katikati tumepumzika kidogo, lakini sehemu yoyote nikialikwa kwa ajili ya kwenda kutoa hizo semina za kutuliza moyo, kutia akili vijana wa mama na kila kitu, tunaenda kabisa.
Asante sana, uwe na siku njema mpenzi.
Asante, ubarikiwe sana dada Flora, Mungu akutunze.
Na wewe pia.
Amen.
Basi mtazamaji wetu, nilikuwa naongea na mrembo Liza hapo. Nikumbushe ile majina yako mengine, niondoe hii nani Catherine.
Naitwa Lightness Liza.
Lightness Liza.
Lightness Liza.
Huyo ni Lightness Liza ambaye tumekuwa tukiongea naye online kwenye simu na amekwambia yuko hapa hapa Tanzania.
Yes.
Namba zake za simu umezisikia. Neema, umesikia alichokwambia Liza eh?
Nimesikia.
Eh?
Nimesikia.
Na majirani zetu wanakutembelea, wanakuambia, lakini bado unabaki wa kuhuzunika, wa kusikitika, muda mwingi wa kusononeka. Lakini nafurahi juzi nimekuja asubuhi saa 12 nikakukuta unaosha vyombo. Unawezaje?
Waga napataga nguvu, naamka naosha vyombo. Nafagia, lakini siwezi nikafanya kazi nzito sana. Laiti kazi rahisi rahisi nafanya. Ila siwezi nikazifanya kwa muda mrefu, nachoka.
Na mdogo wako tumejaribu kumtafuta, tumemkosa. Kama anakuona unamwambia nini?
Namwambia aendelee kuniombea kwa sababu na yeye anatafuta riziki huko aliko.
Basi mtazamaji, huyo ni Neema. Tunakwenda kuongea na Imelda Mtema.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Imelda amekuwa mara nyingi akija Mwanza, ninapokutana na machangamoto ya wagonjwa, unakuja, unakutana nao, tunalia pamoja. Leo nimefurahi sana kuona Aunty Ezekiel analia kwenye simu. Yaani ukweli kuna vitu vinaumiza. Aunty Ezekiel tumeongea naye, alikuwa anaongea na Imelda, lakini nikapata pia bahati nikaongea naye, akasema, akawa ananiambia kwamba anafanyaje, ananifanya nini kila siku?
Anakuunfollow.
Ananiunfollow kila siku, alafu baada ya siku ngapi?
Anakublock.
Ananifollow na kuniunfollow kila siku. Aunty Ezekiel, Irene Paul ndo kabisa, nikiona simu yake nijue hapa analia tu. Kila anaponipigia simu anakuwa yuko kwenye kilio. Kwa hiyo leo Aunty Ezekiel ameshindwa kuvumilia alivyomuona Neema, akasema Mungu wangu, wanawake tunapita. Kwa hiyo kiukweli kinauma. Imelda, wewe umezaa na bado wewe ni dada, unategemea bado kuwa na baby. Umemwona Neema, umeona nini?
Soon. Kwa kweli nimeona anateseka, lakini pia kikubwa Neema ana ujauzito, alafu ana mtoto mdogo. Ni kwamba kwanza mtoto mazingira atakayoishi, kwa sababu babake ana maumivu makali. Hata ukimwangalia sio mtu wa kusema muda anaweza akabeba mtoto wake akampeleka huku akampeleka huku, lakini pia hata atakapojifungua sijui kama ataweza kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo ni changamoto unaifikiria wewe. Unajua hata sisi tunapozaa unatamani kila wakati uwe na mtoto wako mnyonyeshe, maana sana sana mtoto silaha kubwa, mtoto akilia umpe nyonyo, na ile ndo inatengeneza mapenzi makubwa baina ya mama na mtoto. Lakini sasa naona kwa Neema imekuwa tofauti. Kwa hiyo unaanza kubeba yale, unavaa viatu vyake, viatu vya Neema, unajiuliza, je, ni mimi ningekuwaje? Au mimi ningekuwa yani. Kwa hiyo unaona Neema anapitia changamoto nyingi, changamoto za Mzazi mwenza naye kumtelekeza, sababu tu hata kama uumwi una tatizo, lakini mwenza ambaye amekupa ujauzito akikuacha, au baba ambaye amezaa nao watoto akikutelekeza, kuna jinsi unavyopain. Sasa yeye ana matatizo, anaumwa, mume kamtoroka hapo kwenye ugonjwa, kamwacha, bado kamwachia tena tatizo lingine kubwa, ana ujauzito, ambapo ujauzito pia ni baraka, lakini pia kwa wale alikopo nayo unaona ni jinsi gani ataka, kwa sababu maziwa yenyewe akitembea unaona alivyo yanamsumbua, anachoka. Sasa ujauzito ukikuwa miezi 9 ukichanganya na maziwa inakuwaje? Kwa hiyo ni jinsi gani Neema anapita kwenye changamoto kubwa, anapita matatizo makubwa, lakini sisi kazi yetu ni moja, kumuombea na kumpa moyo, kwa sababu kila mtu anaweza akapita kwenye changamoto, lakini Mungu ni mkubwa. Huwezi jua mbele kidogo basi zile Neema za changamoto zikaisha kabisa.
Hai, Meda, nakushukuru sana. Kitu ulichokisema na mimi nimekuwa nikikiwaza sana. Anyway, Neema saizi hayupo, hatusikii tunachokiongea, lakini ukweli ni kwamba Neema mimba yake na miezi kati ya 5 au 6. Nafikiria jinsi ambavyo nikiwa na mimba ikiwa na miezi 7, unalala unakosa pumzi, unachoka, unahema kwa shida.
Unachoka
Sasa hivi pale alipo anahema kwa shida, bado tumbo halijaongezeka.
tembea.
Sielewi tu mimi nasema Mungu analeta majaribu, analeta na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea.
Kutokea.
Kwa hiyo kilichopo sisi hasa wanawake tumwombee Neema.
Kabisa.
Tumwombee Neema kwa sababu uvimbe wa matiti yake una miezi 5 tu. Una miezi 5.
5, lakini hapo umemchosha.
Lakini ni mkubwa kupita kiasi. Lakini pia unaongezeka. Tumbo linaongezeka, matiti yanaongezeka.
Matiti yanaongezeka.
Jamani, hata tukiongea mpaka kesho hii huzuni haiwezi kuisha. Mimi naomba tu ni tumwache Neema mikononi mwenu. Lakini kikubwa, kikubwa kuliko kingine chochote, Neema anahitaji msaada wetu wa maombi, dua, lakini na fedha. Kwa sababu bila fedha hatuwezi kumhudumia Neema. Bila fedha Neema hawezi kwenda hospitali. Bila fedha Neema hawezi kula. Bila fedha Neema hawezi kuvaa. Lakini kama uko Mwanza unaona nguo pana pana kama ambazo unaona Neema anavaa, basi sio vibaya ukamletea Neema kama zawadi. Tupigie simu, namba zetu unaziona hapo. Tutumie chochote ambacho ulicho nacho. Mimi nawashukuru wale wote ambao wanaendelea kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kipekee kabisa namshukuru mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa jinsi ambavyo amekuwa karibu na wanawake. Na kuhusu Neema pia niliweza kuongea na Waziri wa Afya Mama Dorothy Gwajima, na aliguswa sana na tatizo la Neema, na mara nyingi amekuwa akifuatilia kujua Neema anaendeleaje, ameamkaje, changamoto alizonazo, asaidie wapi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Waziri wa Afya, wewe ni mama mfuatiliaji na ni mama ambaye unajua kutunza watoto wako. Tunakupenda sana, Mungu akubariki. Ulikuwa nami Flora Lauwo nikiwa pamoja na Seba.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.